Kubuni mswada wa kudhibiti uchimbaji wa mchanga kwa nia ya kuhifadhi mazingira na vyanzo vya maji. Gavana wa Kitui Julius Malombe alieleza umuhimu wa mswada huo, huku spika wa bunge la kaunti ya Kitui Kevin Kinengo akisema kuwa bunge litabuni sheria zitakazowafaidi wakazi wa Kitui. Mswada wa uchimbaji wa mchanga Kitui ulisomwa kwanza Oktoba 25 mwaka jana na kulingana na agizo la 119 la sheria za bunge la Kitui na kupitishwa kwa kamati ya mazingira na ya uwekezaji wa madini.
I said this is the most important, not one of the most important, the most important business we will undertake as members of the county assembly, as the members of the county executive, is this particular bill.
So members, allow me to say that I am very happy that looking at you, naona mmetosheka na ile clarification governor ameweza kupeana na timu yake. Hata mimi nimetosheka, manake mimi ni mtu wa maswali mengi sana. Nimeuliza maswali mengi mpaka nika feel satisfied with the response. Tafadhali tuondoe siasa na tuondoe pia personalizing this law. Let us not personalize this law. This law is for our people, not for us. And I'm sure tukifanya hivyo with the leadership of our governor, na tuko hapo na yeye, tutaweza kupata sheria mzuri.
From the discussions, those gray areas, I think I've asked you about something to do with the wards which are having several basins, and you have given me a good reply. And let's hope and pray that within the timelines that the Speaker has given us, that we are going to pass the bill and the policy.
Na saa chache baada ya mahakama kuu